Mimi sina shida.
Guys, hapo Officer Dennis alikuwa very furious
Unasikia? Sina shida hata ukilala na nani, lakini huyu ni mtoto wa shule.
akigombanisha huyu jamaa cause this man alikuwa,
Na mtoto wa shule hiyo ni jambo nyingine.
angalia venye anaomba msamaha.
So wewe sijui nitakufanyia nini.
Alikuwa anajaribu kuomba msamaha lakini msamaha yake anasema ati wacha tutaongea, sijui tutaongea, sijui alikuwa anamaanisha wanaongea aje.
Na? Yaani umekosa wanawake, mtoto wa shule ndio umeona utumie umasikini wake ili ya kwamba ukaweza kumtumia vibaya.
So this man ako very evil,
Hakuna msamaha yenye nakupatia. Mimi sio wa kusamehea.
na Officer Onyonka pia alikuwa very furious
Nasikia kuna msichana mwingine pia ametoroka hapa.
akijaribu kueleza huyu mtu
Kwani unakuanga na wanawake wangapi? Nyinyi ndio baadhi ya wanaume ambao mnafaa muwekwe ndani juu mnachezea hisia za wasichana.
venye kutaenda, kwa sababu
Ni mwanamume yupi ambaye ako na akili anaweza chukua wanawake zaidi ya tano ati anatongoza pamoja?
this man alikuwa amekosa makosa kubwa sana.
Kwani wewe unadhani hao juu mwanamke, kitu najua mwanamke akiwa desperate.
Kwa nini ukijana anasema tunaenda shule?
Nataka uende uambie mamake hizo zote.
Unaenda shule kwa sababu watoto wako shule, waliotoka shule na wewe uko na huyu msichana kwa nyumba.
Hiyo sitakuwa na aibu.
Na
Nimsamehe
Tunataka kujua.
tena tutaita mpaka mwalimu wake, umwambie mwalimu, mimi ndio nimekuwa nikimtorosha huyu mtoto shuleni na nilimtia mimba nikampatia na katoa pesa.
tu mimi
Sasa naomba mnisamee.
Naomba unisamehe.
Ofisa.
Alafu tutaenda sasa kwa koti, uambie judge ya kwamba judge, mimi huyu mtoto mimi ndio nilala na yeye na nikampatia mimba nikampatia pesa akatoa, nisamehe.
Na huwa nampatia 200 anakuja kwa Mungu.
Unanisikia? Then ya mwisho mwenye utaomba msamaha, utamwambia Mungu, Mungu, ni mimi ndio nilichukua mtoto mdogo nikatumia umasikini wake nikatumia uhoehae wake nikamtia mimba, badala yake ili alinde hiyo mimba nikamfanya akatenda dhambi ya kuua kwa kutoa mimba, nisamehe. Unasikia hizo venye msamaha
Lakini sasa sisi sisi tutakusomea wapi?
hizo ndizo utaenda kusema huko. Mimi tayari sina shida na wewe, mimi nimekusamehea. So hao watu wenye nimemention ndio baki kukusamehea. Afisa, chukua huyu tuende.
Ofisa.
Wewe unaenda.
Chukua huyu tuende. Msichana, msichana tunaenda usiku.
Sikizeni hata vile Sikizeni vile hata msichana
Hakuna penye unaenda.
Nafaa niite gari.
anaongea.
Nitapigia mama yako.
Ofisa, usiite gari. Usiite.
Gari siko hapo chini.
Afisa ni mama, afisa mama yake kwanza ndio alijua akichelewa kwa nyumba ajulikane ako wapi.
Sasa pigie mama yako.
Sema namba ya mama. Chukua namba ya mama yako hapo. Na wewe msichana mwenye ametoroka, nataka simu yake ni gani?
Hiyo simu yake tunaenda na yeye.
Nipatie simu yake.
Simu yake ni
Tunaenda na hiyo simu.
Si nimekwambia mimi nimekusamea. Kuna tu watu ambao hawajakusamea. Juu hujawaelezea.
Msinipeleke. Nipeleke, msipeleke ndani.
Hata mama yake
Na Monica, na Brenda, upigie huyo Monica umwambie kuja chukue kila kitu chake na watoto wake. Huyu sio mwanamke, huyu sio mwanamume ambaye mtu anafaa kuwe naye.
Weka namba ya mama hapa haraka.
Mtu anafanya kazi kwa bidii, anateseka kule, anaosha wamama wazee,
Msamehe. Unajua mama yake sijui alipeleka pesa wapi.
Siku yangu.
anaosha mavi za watu, alafu wewe uko hapa unatumia pesa yake vibaya kwa kudanganya watoto wa watu na hata
Weka namba mama.
amejifanya amesahau. Msichana, weka
Weka
kupachika watoto wa shule nyumba.
namba.
namba, weka namba.
So wewe unaenda ndani na utaozea huko miaka 20 na
Weka namba.
Wewe unajua mama na wewe mama.
sikudanganyi, miaka 20 na.
Wacha kumuonyesha.
Weka hiyo namba haraka,
Sawa sawa.
Unafikiria gari inaenda.
weka namba haraka, nataka kupigia huyo mama yako.
Vile utaongea na utashangaa.
Sijaiona
Amen.
Tafuta tena wrong number.
mwanamume ambaye hana hata akili kama huyo. Very stupid.
Si nitapiga tu saa hii.
Sio ofisa anaitwa Kate.
Nani?
Huyu anakataa kusema jina yake.
Huyu msichana. Unaitwa nani?
Anaitwa Kate.
Unaitwa nani wewe msichana?
Anaitwa Kate.
Kate. Na mama yake anaitwa mzazi anaitwa nani?
Si alikataa kusema.
Sasa hii ni zote wewe nimefanya.
Ah, wewe unataka kunishika.
Wewe nimefanya hizo vitu zote wewe nimefanya
Halo mama.
Unataka kunishika.
ikawa.
Kidogo wewe. Halo mama. Habari yako? Unaendeleaje? Ya, sijui kama ninaongea na mama Kate. Oh. Ya mama Kate, mimi naitwa Dennis. Mimi ni oversight officer but hapa niko na ofisa wa polisi anaitwa Ofisa Onyancha, na ninauliza msichana wako amerudi kutoka shuleni? Kate, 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 Kate.
Ako wapi?
Amerudi?
Bado. Na sasa alikuelezea. Alikwambia wanafaa toke saa 2.
Na ati alikuja akagonjeka tu kidogo mara moja na mwili ikaisha. Okay. Ah.
So mama
Kate tuko na yeye huku
I think ni saa tu za kwenyu
Ngong. Lakini tuko na yeye, sitaki nikakwambie kwa simu sasa hivi, lakini kuna jambo ningependa tuongee kama wazazi, na kwa simu sioni kama itakuwa kitu bora.
Kuja station.
So wewe, kila ambacho ninaomba kuja tu station,
Kuja station.
Utatupata tukiwa
Utatupata tu hapo tukiwa hapo. Ofisa Onyonka kuna kila kitu ya hakuna ubaya, sio kitu mbaya, ni ile tu mambo ya kidiscipline tu kidogo, lakini wewe kuja tu, ukishakuja nitakwambia mama. Haja sio kitu serious, ni ile tu ya discipline kama wazazi.
Hata kama anatoka mbali atachukua kiboko.
Si unajua kitambo mtoto alikuwa ni wa kila mtu, sio saa hii ambapo unapata kwamba mtoto ni wangu na ni wangu.
Responsibility tunafaa tuchukue kama wazazi na tuone tumerekebisha watoto wetu.
Sisi kitambo tulikuwa tunachapwa, tunachapwa hata na mtu ambaye sio wa kwako.
Watoto penye tunaelekea isiyo ya kwamba mtoto ni wangu ni wangu ni wangu na mtu aweze akamgusa.
So kama mzazi nimepata huyu msichana wako na ningependa tu tukaweze kukaa tuongee kama wazazi ambao wanatambulika na tujue jinsi ambavyo tutamsaidia mtoto akaweze kumaliza shule.
Yeah, so kuna mahali ambapo nimepata Kate kama hajaenda vizuri, hajaendelea vizuri, so ndio ninasema kuja tu station, dada yangu, alafu utapatana na ofisa Onyonka, mtaongea zaidi na aweze kukuelezea kile ambacho kimeweza kutendeka.
Yeah, so we kuja tu police station na utapata Onyonka hapo kwa OB na najua kwamba atakuelekeza na atakwambia kile ambacho tunahitaji. Kuja tu sahi.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Ofisa Onyonka na utampata hapo tu kwa ofisi.
Ah, msichana wako si msichana mbaya. Ninajua kile ambacho kinatendeka na ninajua kwamba yote itafanyika kwa wema. Sasa kuja tu, tunakungoja mami. Asante sana. Ah, ah. Imagine nimekusumbua, lakini ni sawa. We kuja tu. Pole pole mama, utapona, utapona. Kuja tu tusikie, na najua Mungu atakuwa mwaminifu na yeye atatenda kila kitu. Sasa mama yangu.
Oh, hapana,
Ya uchawi jaingia hapa mama, mambo ya uchawi hakuna hapa kabisa. Mm. Ati baba
baba alimroga, si ametuambia hajaiona baba yake.
Bye.
Mambo ya urogi jaingia hapa mama. We fanya hivi, kuja station. Naelewa hiyo sira yako, naelewa. Ndio maana nimekuambia we kuja tu, tutaongea na utajua. Sawa sawa. Haya, haya,
Sasa kuna vitu zingine tukiongea tukiongea tu hapa.
afisa, chukua utwe.
Ngoja, kuna vitu zingine
Keta, amka,
Amuka.
tukiongea hapa badala ya
Ah, simama kwa sababu pale imefika ni kubaya.
amka.
Uko na t-shirt yoyote utakuwa nayo juu.
Ngoja nibebe mdomo yangu.
Hakuna kubeba longi.
Hakuna longu na baba ya nini? Kwani wakati ulikuwa unateremsha nini?
Twende. Hata saa hizi ulikuwa unafanya hivyo vitu saa hii namna hii.
Eh, hivi lazima kushika tu.
Unajua hapa ni kwangu mimi lazima.
Unasema ati kwako.
Wako wapi?
Unaleta watoto wadogo unasema kwako. Stupid.
Wewe msichana, wewe ngoja hapa kwanza. Kwanza umejua ninakuhurumia sana kwa sababu imagine uko form 3 na unaanza kucheza sasa hivi. Mama yako labda ameteseka, ameweza kulipa fee na wewe unacheza. Umejua mwanamume yeye atalala na wewe, akutie mimba, akuache hapo. Akisha kuacha hapo, wewe hautaendelea na shule, yeye ataendelea na shughuli zake. Let me tell you, my dear friend, life is what you make it. Don't joke with your life. Don't joke with your destiny. Hujui venye single mothers huwa wanaumia wanapolea watoto wao. Don't take your single motherhood ya mama yako as an advantage. Na kuhurumia sana. Wewe saa hii unafaa unashughulika uone jinsi ambavyo utapita.
Naingia katika nyumba alafu mnafungana mlango, na wewe ni mtoto wa shule. Naongea na wewe.
Ni mbaya.
Huyu ni mwanaume ambaye hawezi akapeleka popote. Huyu ni mwanaume ambaye yake ni tamaa. Na nisikiza? Na wewe sasa hivi katika umri wako, mtu asikudanganye ya kwamba mtu asikudanganye ya kwamba anakupenda. Anakupendea nini? Anakupendea nini? Anakupenda na wewe ni mwanafunzi. Itakuwaje wewe ni mwanafunzi akupende? Atakupenda aje? Atakupeleka wapi hata kama ukimwambia akupeleke mahali? Hao ni watu ambao wanataka kukuchezea mwili. Saa hii imagine, I know you are virgin. Saa hii virginity yako haiko. Do you think you can get back to be a virgin? Iliisha hivyo. Virginity is something to be proud of. Na hata kama unaiharibu, haufai uiharibu na mtu useless kama huyu. Unasikiza mchana?
Nasikia afisa.
Because bila mimi kuongea na wewe, hata nikisema kwamba upelekwe sijui watu upelekwe rehab, haitakusaidia. Labda haukulelewa na baba, ndio maana haukuwekwa chini kuongeleshwa. Na wazazi pia siku hizi ni kazi kazi. Haswa I understand the trouble that single mothers go through.
Afisa, na huyu mtoto hata ni kama school fees ililipwa yote.
School fee yako ilipwa, si ndio? Lakini masomo ndio hutaki.
Nataka afisa.
Mwili ndio imekuwa sasa yaani unasikia tu mwili tu.
Afisa hapana, ile nimeambia atanibuyia iPhone.
So kwa rika yako ukuwe na iPhone yenye hata mimi sina. Wewe umejua iPhone ni iPhone what? iPhone gani? Kama wewe alikwambia tu iPhone
Nimeambia atanibuyia iPhone nifanye video TikTok.
ya kuingiza TikTok. Hata nikwambie iPhone siku hizi hadi iko hadi ya 3,000. Na sasa hata kama unaingia TikTok unaweza kufanya nini na wewe mtoto?
Na yeye anadanganya watoto ni wa aunti yake.
Sijajua hizi inaelekea 12.
Alafu pia kitu yenye tutafanya ofisa, sasa sijui nyumba itabaki aje
Hiyo nyumba funga tu. Hebu tafuta kifuli penye iko.
na watoto.
Hizo simu je? Hizo simu ni kama evidence. Ufunge hapa hiyo key. Mwambie kwamba watoto wao jamaa akikuja afungulie. Sawa sawa. Unaweza mama yao ama unaweza rudi uangalia watoto kwa sababu jamaa rudi hapa. So unaweza chukua jukumu hiyo nini, so you must finish the job juu mama yao alikuamini na akakupa kazi. So wewe utafunga watoto wakirudi ukuje uangalie. So hata kama huku ni mbali, sijui sasa utajigawa aje. Juu mimi najua hata wewe pia uko na watoto, si ndio?
Kuna wawili ofisa.
So inamaanisha kwamba kama utaweza utachukua watoto uende nao na uelezee mama yao ya kwamba baba yao ameshikwa na hata kesi sasa sio yake yenye alikuwa anataka. Si alikuwa anataka tu ukweli. Ujue kama bwana anafanya vitu ameyasema ama jambo jana anamcheat. Mwambie yako tumepata anakucheat na anakucheat mpaka na mtoto wa shule. Sasa na hiyo nimemfunga. Sisi hatungemshika kama alikuwa na cheat tu kawaida. Kitu imetuleta hapa umeniambia ni mtoto.
Yeah, sasa hata mimi nimeona.
Mtoto ndiye hatia. Hiyo ya kucheat, hiyo ingine hiyo ungefanya tu kazi yako, namwambia yenyewe bwana yako nimepata amecheat bla bla bla. Hiyo sisi hatuna shida nayo. Shida yetu ni ya kwamba tumempata na mtoto wa shule. So mwambie bwana wako ameshikwa kwa sababu amepatikana na mtoto wa shule. Hivyo tu final naisha. Sawa sawa.
Sawa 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 afande.
So utafunga hapa hii mlango, ukishafunga patia jirani. Ukionelea unaweza rudi uone venye uta take care of those kids, wachukue hata uende nao, pigia mama yao, ambia mama yao uko na watoto wake juu baba ameshikwa.
Sawa afande.
Sawa sawa. Juu sisi sasa hapa hakuna penye tunaingilia.
Sawa sawa.
Mchana twende. So wewe utabaki kushughulika venye utafanya kila kitu. Sawa sawa.
Sawa afande. Itakuwa aje? Juu ukweli imefikia hapo, ukweli imefikia hapo, na sijui sasa itakuwa aje juu hata mimi sasa pia stress imeniingia kwa sababu we ile nyumba ndogo sijui kama itatu accommodate sisi wote. Hata mimi nimeanza kuwa na stress but wacha niende hivi pia niangalie watoto wangu kama wametoka shule, alafu nitafanya jinsi afisa ameniambia, nirudi nione kama nitachukua hao watoto. Hata sidhani kama kesho wata shule.
Nikae na wao mpaka mama yao apeane way forward kwa vile ako mbali. So guys, thank you, thank you, thank you so much. Continue subscribe, continue like, viewing my videos. God bless you so much and have a nice day too. Bye.